Shemeji. Vipi mbona tupigana?
Vipi wewe ulale dukani kwangu? Au mwokosi wewe? Unchawi? Uadui? Uhasidi? Ufisadi? Chagua jina moja ujipe hapo.
Shemeji, yani toka asubuhi hapa hajaja hata mteja mmoja mimi nikamuuzia. Sasa mimi nimeona bora nilale kwa sababu usingizi ulikuwa unaniingia.
Walala hapa nkwenu. Kama hata kalala ungeniambia mkulete shuka na mto, ulale vizuri. Amba hawajaja mteja. Uko mtokako umeshapitana nao 10. Waja hapa wakirudi, waja hapa wakirudi. Kwani wewe waja hapo ukilala? Ukitaka lala kalale kwenu.
Shemeji, hii sehemu ni ngumu ya biashara. Na wewe unaniambia kwamba hii sehemu ni nzuri ya biashara. Kumbe ni ngumu kweli kweli, hata mteja mmoja.
Wateja wapo wingi. Wewe ndio unafanya wateja wasije. Kwa sababu wangu jadi. Wewe wafanya yote hayo. Kwa sababu mimi hapa nikufukuze, ukamwambia dada yako apate sababu ya kuniacha. Basi sababu kashaipata.
Ah, shemeji.
Nakwambia sababu kashaipata.
Usije ukanifukuza. Sasa mimi ukinifukuza nguo nitapata wapi za kuvaa?
Utapata wapi nguo? Kwani hapa kwa uzwa nguo? Au ulinipa vitambaa mimi kupelekea cherehani?
Basi yaishi shemeji yangu.
Haya malizi. Kuisha kwa haya wewe kujirekebisha. Kama nilivyomwambia Makame. Yale yote ndio kwa nikimwambia hayafanyi. Afanya yale sio mtuma. Na wewe ndio hivyo hivyo. Umogoshi wewe, unchawi wewe, unuhusi.
Basi tuyamalize tu.
Haya malizi kwanza, shuka hapa, shuka, shuka. Waje kila hapo kinitilia uokosi. Eh?
Shemeji, mimi kazi naona kama itanishinda kwa kweli.
Hii haitaki kushinda, hii ishakushinda. We siku ya kwanza kukuleta hapa ukanambia mimi ni mfanya mtaji mzuri wa biashara. Nikakwambia wewe ni mtu mzuri wa kuwa biashara, sio wewe? Au sio nilivyokuambia hivyo?
Basi samahani, wacha niendelee na kazi.
Sikusamehe kwa sababu mzoea nye. Uokosi tu. Na siku nyingine nje hapa kunlala. Kama sikuja kurukia kwa vichwa.